Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ba'd. Alhadirun, kwa kweli nimetajwa jina langu nisimame hapa niweze kutekeleza uradi ambao kwa kawaida waalimu zetu huwa wanatekeleza, lakini tumezoea wao wakisimama huwa wanamueleza shekhe, kutaja baadhi ya yale wanayoyajua kuhusu shekhe, lakini nao vile vile huwa wakisimama wanatoa udhuru sana kwa kukiri udogo waliokuwa nao na ukubwa wa huyo ambaye wanayetaka kumweleza. Hao ambao wanaofanya hivyo ndio mashehe zangu mimi, lakini ajabu leo ikawa nimechaguliwa mimi niyafanye yale ambayo wao huwa wanayafanya. Kweli jambo limekuwa kubwa kweli kweli. Ittasaa alkharqu ala raqi, sababu anayeelezwa ni mkubwa sana, lakini hao ambao wanaonisikiliza ndio ambao wanayemfahamu vizuri huyu shekhe mwenyewe kuliko ni mimi niliyesimama hapa. Lakini mmoja katika wasemaji aliwahi kusema, idha lam yakun illa al-asinnatu markabu fama hilatul mudtarri illa rukubuha. Ikishafika hatua kwamba mtu anakusudia kufika ng'ambo, lakini ili afike ng'ambo apite katika hatari, na shida yake ni kufika ng'ambo, basi hana budi kuzipanda hatari ili aweze kutimiza hayo malengo yake. Malengo yetu ni kupata radhi za mabwana. Kwa hiyo tunalazimika kufanya yale ambayo ni hatari kwetu, lakini tu kwa lengo la kutimiza hayo tunayoyataka. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, kama ambavyo ada kila mwaka huwa tunakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya dua na kumkumbuka wazee wetu mbalimbali waliotangulia, akiwemo shekhe wetu Shekhe Khamisi ghafarallahu lah, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake yeye pamoja na wenzake waliotangulia. Hili lina maana kubwa sana kwetu sisi, ukiachilia mbali kuwa ni faida kwake, kwa sababu imesomwa Qur'ani, ameombewa msamaha, lakini faida nyingine vile vile inarudi kwetu sisi tuliokusanyika hapa, kwa sababu yapo maneno yanasema dhikru salihina kafaratun lidhunubi, kuwazungumza na kuwataja watu wema waliotangulia, hii nayo ni kafara ya madhambi. Kwa hiyo ukiachilia mbali kwamba ananufaika huyo aliyetajwa hapa, lakini vile vile sehemu kubwa na sisi, hata kama mtu katika kuomba dua hakusema Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, kule kuwataja tu watu wakubwa kafaratun lidhunubi, kama ambavyo tulivyosikia mwalimu wangu imamu akisema kwamba kuna mashehe wengi sana na muda hautoshi kusema wote hawa. Basi nami niombe radhi kwa machache haya niliyoyasema, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.